Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Hii mambo imetrend kwa social media sana na sijaongea juu yake. Wacha niongee juu yake. Huyu pastor moja anaita Paulo Kanzela, siyo Kanzula, siyo nini. Yo Mkamba pastor ambao ameenda Malindi, kaunti ya Malindi. Ameenda huko kupoteza watu, kuambia watu kufunga bila kukula, wakufe, wakutane na Yesu, wakutane na baba yao, wakutane na Bwana yao, wakutane na Mungu yao. Wakristo raundi mnatuonyesha vituko kweli. Hani dini yenu siku hizi imekuwa kama biashara, imekuwa kama kiosk, imekuwa kama vibanda. Ndio maana Mama Ida, bibi ya Raila, alisema wakati ile wa kampeni, wakati alikuwa watu na kampeni, alisema hizi makanisa inafaa zingine wachunguzwe, inafaa zingine wafanyiwe uchunguzi, wafanyiwe kapeli, ijulikane ni watu aina gani. Kwa sababu hizi makanisa imenyang'anya watu mabwana, hizi kanisa imenyang'anya watu mabibi, hizi kanisa imenyang'anya watu watoto, hizi kanisa imenyang'anya watu mali, hizi kanisa imenyang'anya watu pesa, hizi kanisa imenyang'anya watu biashara zao, hizi kanisa imeibia watu mbele na nyuma. Hizi kanisa ni watu binafsi wakora, wameibia watu. Kwa sababu kama kanisa angekuwa anasaidia Kenya, Wakenya sahii hakuna Mkristo angekuwa maskini. Kwa sababu makanisa iko nyingi hata kuliko binadamu. Makanisa imekuwa kama kioski ya kuuza pombe. Ai, huyu ndio sana danganya watu, msikize.
Mimi ndio servant PN Mackenzie. Nilikuwa mhubiri na nilikuwa mhubiri from 2003. The law and faith, they will fight forever. Na hilo ni neno lilizungumzwa na nani? Na Paulo. Sasa utasema Mackenzie anapinga sheria. Unaona sasa? Lakini mtu wa imani na mtu wa sheria ni sawa na mtu yuko mwilini na mwingine yuko rohoni, na hizo zote zinapigana kila siku. Okay, nikaambia watu education is evil. Okay? Wakasema chukueni Mackenzie mweke gerezani. Nikachukuliwa kweli nikawekwa gerezani. Nikasavu ile gereza ile siku nilisavu. Nikatoka. But today I remind all people in the world, have they seen that prophecy that education is evil? Leo watoto wao wanafundishwa ushoga na usagaji. Hiyo ni nini? Hiyo ni utakatifu. Nikawaambia kwamba hii dunia, kwa sababu maovu yamepanda mpaka yamefika kiti cha enzi mbinguni. Hii dunia niliwaambia 2019 December, hii dunia itapigwa na itasambaratishwa na economy itakufa dunia mzima. Tuko wapi sasa? Imekufa na inazidi kufa. Yeah. Kwa hivyo sasa kile ambacho naweza kusema ni ya kwamba wakati huo nikiongea nilipingwa, nilirushwa huku magerezani na kadhalika, but nilistand na neno moja ya kwamba time will tell, kwa sababu prophecy haifanyikagi tu na kesho kutwa. It needs time to be fulfilled, na imetokea. Ningependa kuwatangazia watazamaji wote, na haswa katika nchi ya Kenya na hata mataifa mengine watakaoona habari hizi, ya kwamba nilifunga ministry kama mnavyoona kutoka 2019 August, na leo kirasmi mbele ya vyombo vya habari, sitafungua tena ministry, na si kwa sababu ile sauti niliyoisikia ikiniambia kazi yangu imeisha. Kwa hivyo jengo lilikuwa hili na halifunction tena na wala halina chochote ndani, na hiyo kazi iliisha hivyo. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali, kitu naweza kuwasihi wanadamu wote ambao wanaweza kunisikia ni ya kwamba mfuateni Kristo, mfuateni. Sijaribu kufuata Pastor Mackenzie, hata mimi nafuata Yesu. Kwa hivyo sote tumfuate Yesu. Kwa hivyo mumfuate Yesu, yeye ana destiny ya kila mtu, kila roho ana destiny. Na destiny yake anasema I am the truth. Mimi ndiye kweli na uzima. Kwa hivyo mfuateni Yesu, yeye anayesema yeye ndiye kweli na uzima, atawapa uzima, na mimi nami namfuata, atanipa huo uzima, na ametuahidi tutaupata huo uzima.
Kwa hivyo asanteni sana. Na neno ni moja, anasema mtu akiniamini hata ajapokufa ataishi.
Hawa ndo tunaoaminishwa kwamba wamesoma, hawana ujinga kichwani, lakini ni wajinga namba moja. Huwezi kukuta Tanzania ujinga wa namna hii. Wameambiwa wasile wataenda kukutana na Mungu. Hawa ndo nchi ya wasomi eti.
Sikiza na pia umesikiza huo Mtanzania bila amesema. Na mimi naungana na mkono na huo Tanzania. Wakenya hapo wanajifanya wajaja. Wakenya hapo wanajifanya wajuaji. Wakenya hapo wanasema hakuna wajinga. Mapresident hao wanatuambia wajinga waliisha Kenya. Wajinga wamejaa Kenya. Hebu niambie mtu kama huyu anadanganya population ya 1000 people wakufe, wazikwe. Na mtu kama huyu bado yuko hai. Bado unamfunga kwa jela, anakula chakula, analala, anaenda choo, anapupua, anafanya tizi. Mtu kama huyu anafaa akatwe shingo. Ujinga kama hiyo ukipata kwa Kristo, Waislamu, tunajua kudili na watu kama hii. Tunakuua, hakuna kubelezana. Upuzi kama hizi, unaleta dini ujinga kama hizi. Lakini dini ya Wakristo ni watu kuangalia silaha ya tumbo zao, kuangalia silaha ya uongo. Imejaa na uongo. Madini ya Wakristo imejaa ngapi? Dini imejaa kila kona kama kiosk. Dini imejaa kila kona kama dhambi. Wako na dini na umaskini wako nao aliye juu. Hao watu wanakula pesa zao. Hao watu wananyang'anywa mabibi, mapasta wananyang'anywa mabibi, wananyang'anywa mabwana, wananyang'anywa pesa, wananyang'anywa mali, wananyang'anywa watoto, wananyang'anywa kila kitu kwa sababu ya maneno ya dini, dini, dini. Hawa Kenya ndio naimbianga watu wamesoma. Umesoma wapi? Kuongea English si kusoma. Kuongelea English mzuri si kusoma. Ujinga kama hizi unapata nchi gani kama si Kenya? Ufala kama hii unadanganywa, unakufa, uende ukutane na Mungu. Hey, Wakristo umetuonyesha vituko. Hey, raundi hii mwaka ni Wakamba bwana. Wakamba kuna vituko. Kwa kucheating wako number 1. Kwa kuleta propaganda nini wako number 2. Mungu ya uongo wako number 2. Afadhali wacha tubaki na ule Yesu yetu wa Kakamega. Afadhali tubaki na ule Yesu yetu wa Kakamega. Sikia, they have Yesu wa Kakamega. Sasa hii wako na mwingine anasema New Church of Jerusalem ambao unaenda kukutana na Mungu Yesu ukikufa. Nyinyi mmepotea. Wakristo umepotea, kujeni Uislamu, iko free of bure. Hizi ndio sasa vitu nafundisha watu dini huko. Hizi ndio tabia ziko. Alafu hao ndio wakutukana watu kwa TikTok, watu hawajasoma, Tanzania hawajasoma. Na hii ndio masomo sasa. Hii ndio masomo kuna. Huyo jamaa alikuwa anatumia dawa kudanganya kichwa ya watu, au alikuwa anatumia maji gani? Hao watu walikuwa danganywa wote wafanye tabia kama hayo. Alikuwa anatumia nini kuwadanganya akili? Alikuwa anatumia kamiti ya Machakos, yo Kitui, yo Makueni,